Akizungumza katika kikao cha Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT kilichofanyika wilayani Kilosa, mwenyekiti wa ALAT mkoa Pasco Kihanga, ambaye pia ni meya wa manispaa ya Morogoro, amesema haiwezekani Morogoro kuitwa ghala la chakula huku halmashauri za mkoa huo zikiongoza kwa migogoro ya ardhi.
Unajua sisi madiwani tuna nafasi kubwa, ndio marais wa hakuna jambo ambalo linaweza likatokea wewe usijue, na kweli tukiwajibika.
Kwa upande wao wajumbe wa mkutano huo ambao ni wakurugenzi na wenyeviti wa halmashauri wamesema migogoro hiyo imekuwa mikubwa, ambapo wamewaomba viongozi wa dini wakiwemo wazee kusaidiana ili kumaliza changamoto hiyo.
Ndani ya mkoa wa Morogoro tuna makundi maalum. Kuna kundi la wazee maarufu, kuna kundi la viongozi wa dini na kuna kundi la wazee wa mila. Hawa na wenyewe kwenye midahalo yetu sijawasikia. Maanake hawa wanaokufa na wanaoumia ni watu wao, kama hawa viongozi wa dini watu wao wanasema nini kwenye makanisa yao, wanasema nini kwenye misikiti juu ya mkulima na mfugaji.
Adamu Mgoi ni mkuu wa wilaya ya Kilosa, ambapo akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Daktari Kebwe Steven Kebwe, amesema halmashauri zote zinatakiwa kutenga maeneo ya wakulima na wafugaji ili kuondokana na migogoro inayosababisha hasara nyingi.
Wenzetu ambao ni wenye viti wa serikali za vijiji bado wamejipa mamlaka makubwa. Kwa hiyo ni vizuri kwenye hili, ili kuepusha migogoro, halmashauri zikawa mbele zaidi kuliko kuachia wenye viti tu wa vijiji wakawa wanaamua na kufanya watakavyo. Ndio maana ndani ya mkoa wetu wa Morogoro kwa kweli tumeingia katika migogoro mingi ya ardhi, kwa sababu chini watu wanachukua majukumu bila ya kuwa na mawasiliano katika ngazi za halmashauri.
Kutoka Kilosa mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.